Make mambo fresh mzima.
Poa za kwenu. Tunamshukuru Mungu.
Nilikukuta unaongea na kapteni wa timu ya Mbeya Kwanza, ukawa unamwambia mmecheza mpira sana, mmejitahidi sana. Ulikuwa unaongea naye nini kwa namna ambavyo nimewakuta mnazungumza?
Mimi nimezungumza kwa sababu kama mpira siku zote ni kitu cha furaha.
Ndio.
Na kama kwenye kitu cha furaha mwenzao anapocheza kitu kizuri na anapocheza anavyojituma, yani kama timu kubwa ilivyocheza naye.
Ndio. Ndio.
Amejitahidi.
Ndio.
Lazima ajitume kutokana na nini? Yeye yuko sokoni au yupo kazini. Mtu anapokuwa kazini msifie, japo unaumia. Hata unapoenda kwenye msiba utalia kwanza, afu utauliza ule msiba wa nani, utasema msiba au kumbe yule alikuwa mke mwenzangu, ndio maana kaburi lake limepinda.
Ndio.
Lakini sisi tunashukuru kutokana na leo, japo mpira ulikuwa mgumu.
Ushindi ambao mnakuwa mnaupata unaulizishwa nao, kwa maana katika mchezo ambao ulipita mmepata jioni na leo tena jioni, unaulizishwa na ushindi ambao mnakuwa mnaupata katika mechi hizi labda mbili za mwisho?
Kuridhika hatuwezi kuridhika. Kutokana na mtu ambaye ulozoea kushinda goli nyingi, leo unakuja kwenye goli moja, lazima kunakuwa huwezi kuridhika. Kwa ufupi siridhiki, lakini inabidi nikubali.
Ndio.
Kutokana na wachezaji wanapambana, na sasa hivi kila timu iko bora. Ndio maana kila timu ikiingia inacheza na Simba lazima defense.
Ndio.
Hawezi kukupa nafasi ili unajua akicheza akijiachia utamfunga.
Ndio. Katika msimu uliopita Simba wachezaji walikuwa wanakuja labda wana defense vile vile, lakini mlikuwa mnaweza mkapata goli tatu mbili, lakini sasa hivi wana defense mnakuwa mna struggle sana kupata goli. Shida iko wapi kwa namna ambavyo wewe unatizama labda mechi?
Muunganiko kwenye wachezaji hauko vizuri. Utakuta mtu kila mmoja anataka yeye ashinde. Ndio hilo tatizo lililokuwa.
Ni timu nzima au katika idara fulani labda kiungo ama striker?
Wachache, yani kila mtu unajua mtu anapopata mpira, kila mtu akishaona kuna mwanya afu akishaangalia muda mrefu, timu imestruggle kwa muda mrefu, haijapata goli, lazima lolote na linakuwa.
Vipi mwalimu wenu unalizishwa naye, unamkubali PABLO kwa namna ambavyo anaifundisha timu yenu mpaka sasa hivi?
Mimi namkubali sana, ila apunguze jazba. Hii ni Tanzania. Tanzania haina masiala.
Ndio.
Atakuwa kila siku anapotumia hasira au nguvu zile atakavyozitumia, hawezi kujidhibiti. Kila siku atakuwa anaangalia mechi akiwa juu yake.
Ndio.
Hawezi kucheza, hawezi kuangalia wachezaji wake vizuri. Atapokuwa anakaa bench, wachezaji wako wanacheza, yule atakayekuwepo pale uwanjani, huwezi kujua ana roho gani au ana maamuzi gani, au moyo wako una tatizo gani. Kwa kila siku tutakuwa tunaumia au naye pia atakuwa anaumia.
Ndio.
Mwisho wake akifanya masiala kibarua kitaota nyasi, sababu watu hawawezi kukubali. Kila unapocheza yuko juu, kila unapocheza yuko juu. Kwa hiyo mimi namuombea Mwenyezi Mungu apambane na hili, likishakwisha ajifunze, ajue hii ni Tanzania, sio nchi nyingine.
Ndio. Washabiki wa Simba mmekuwa mnajitamba sana. Jana mtani wenu amecheza, ameweza kupata sare. Mmekuwa mnamtania kwanza anaanza kurudi kwenye nafasi yake. Kwa namna Yanga ambavyo inakuwa inacheza, unaamini kweli ndo ameanza kurudi taratibu taratibu kwenye nafasi yake kama mnavyosema?
Mpira una formula. Inawezekana akashuka, kwa sababu hata mwaka jana kipindi kama hichi kwenye nafasi kama hizi walikuwa wanatuomba mablanket juu. Wanasema kuna joto, kuna baridi kali, tunaombeni blanket. Wakaanza kudraw. Japo najua mwaka jana walifungwa mechi mbili. Wakadraw mpaka sisi tukachukua ubingwa.
Ndio.
Na sisi mwaka jana tulifungwa hivi hivi mechi mbili. Lakini tukapanda hivi hivi mdogo mdogo.
Mlifungwa tatu.
Tulifungwa mechi tatu. Nashukuru kwa kunikumbusha. Lakini tulipanda mdogo mdogo mpaka hapa tulipofikia. Na sasa hivi juzi jana tumepunguza pointi, tulikuwa na pointi 7, wao wenzetu wakatuongeza moja ikawa pointi 8. Leo tena tumeshuka tuko kwenye pointi 5.
Ndio.
Wanatudai pointi 5. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie. Tunajitahidi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Wakikutana nao tena na wao wa draw au wafungwe, ili mradi na sisi twende juu.
Mimi najua mamangu tukizungumza unakuwa mkweli sana. Nataka nakuuliza hili swali, ulijibu kabisa kama mwanamichezo kabisa, najua maana unanijibu ukweli. Kati ya Simba na Yanga kikosi chao kinamna ukitizama, kipi kikosi bora kwa sasa? Ukiacha hata upenzi kama unaipenda Simba kwamba Yanga wanafanya vizuri au Simba anafanya vizuri. Ukitazama tu.
Hilo swali sasa unaniuliza swali la chumbani, hilo mimi siwezi.
Kama swali la wapi?
La chumbani, hilo mimi siwezi.
Kwa huwezi kulitoa nje. Si hata mkienda kwenye saluni wewe unammenyea jirani yako?
Yes. Haiwezekani. Ukiona hivyo unamnenea jirani yako, basi mume umpendi. Hilo sawa. Umpendi kabisa. Mimi nakubaliana na kila hali, shida na raha kwenye timu yangu. Ndio maana kila ninapocheza siwezi kukosa.
Ndio.
Ili tuipe support timu yetu.
Ndio.
Wabaya na nzuri tunalisubiri.
Lakini kukubali si ni mojawapo tu ya kujifunza?
Mimi najua timu yangu iko vizuri.
Zaidi ya mpinzani wenu.
Kwa sababu kila mtu anacheza pale uwanjani. Hakuna mtu aliyokaa nyumbani kwake.
Mchezaji gani wa Yanga akija huko anaweza kucheza kuanza moja kwa moja na akawasaidia?
Sijamuona.
Mayele?
Hapana, simtambui kabisa.
Umtambui yani una maana gani?
Namuona tu mtu wa kawaida kama vile mchezaji mwingine.